Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo niko tayari kuipokea sauti ya leo. Niko tayari kuhama kituo cha ufahamu na maisha mapya nayapokea kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Naomba uketi. Heri, heri, heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Kichwa cha habari kinasema tumepata agano jipya kwa sababu ya msamaha bure kutoka kwa Mungu Baba. Tumepata agano jipya kwa sababu ya msamaha bure kutoka kwa Mungu Baba. Isaya 43:25. Isaya 43:25 nasoma. Mimi, huyu ni Mungu Baba anasema, naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako tena. Hivi ndivyo asemavyo Mungu Baba kwamba aliamua kutusamehe bure kwa ajili yake yeye mwenyewe, na hata kumbuka tena dhambi ya yule aliyekubali kupokea msamaha bure. Kwa nini Mungu Baba aliamua kutusamehe bure? Hakuna aliyezaliwa na faili lake, na hakuna aliyekuwa anafanya kazi aliyokuwa amekusudiwa, na hakuna aliyekuwa anaishi mahali alipokusudiwa. Kila mmoja alijikuta yuko mahali ambapo sipo. Kwa hiyo jambo hilo lilisababisha sawa ufanye yale ambayo hukutarajia kufanya bila kujua. Kwa hiyo namna pekee ya kupona ilikuwa lazima tusamehewe bure. Kuna wengi walijikuta wanahifadhi uchawi bila kujua kwamba wamehifadhi uchawi, wakaitwa wachawi wakati si wachawi. Kwa hiyo hapo kitu cha kutuponya ilikuwa kusamehewa bure. Sawa. Kuna ambaye alikuwa amefanywa ni kabati ya mjomba wake ya kuficha vitu vibaya. Sawa. Kwa hiyo hapo namna tu ya kutoka ilikuwa lazima Mungu Baba tusamehe bure. Unanipata mpaka hapo? Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Kile kitendo cha kuzaliwa bila faili lako ulilokusudiwa, namna peke yake ya wewe kupona ilikuwa lazima usamehewe bure na Mungu Baba. Alipokuja kila mmoja alimkuta yuko sehemu ambayo sio ya kwake. Ndivyo tunavyosoma katika Yeremia 1 mstari wa 5. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Jambo la pili ambalo limesababisha Mungu Baba atusamehe bure ni upendo wa mauti. Kila uliyempenda alikugeuka. Kila uliyempenda alikugeuka. Tena wakati mwingine aligeuka kuwa adui mkubwa kuliko. Na wengi iliwapeleka mahali pabaya, wakaapa viapo ambavyo hawakutarajia kuapa. Sasa hapo ili utoke ilikuwa lazima Mungu Baba tusamehe bure. Sawa? Halafu ukisoma katika Ezekiel 33:12 mpaka 13, pale kitabu kinasema hivi, haki ya mwenye haki haijawahi kumsaidia katika majira zote ngapi? 7. Yaani una haki ndio unatakiwa uwe mshikaki wa waovu. Sasa hapo utatokaje? Ilikuwa lazima Mungu Baba atusamehe bure. Heri. Mpaka hapo mnanielewa? Kwa sababu hayo mawili yalisababisha waliokuwa na upendo mkubwa zaidi ndio waliopata shida zaidi. Ndio. Ndio. Labda kama hujawahi kupenda, lakini kama umewahi kupenda wengine umetandikwa na uliyempenda. Sasa hapo ili usiape na kutamka mabaya, na huenda ulitamka, ilikuwa lazima Mungu Baba atusamehe bure. Mimi ukininunulia Coca-Cola nitakwambia mengi kuhusu hilo, ingawa sitakiwi kukumbuka nyuma tena. Sawa? Kwa hiyo hilo ni jambo la pili, upendo wa mauti na haki ya mwenye haki kutomsaidia. Hilo ni jambo la pili ambalo limesababisha Mungu Baba afanyeje? Atusamehe bure. Kwa sababu kuna waliokuta wamejifungia kwa kutamka mambo mazito. Oh, hata mtoto nitakayeacha asifanye hivi. Hakuna waliosema hayo. Kwa kuwa tu amekutana na kitu ambacho hakutarajia, kwa mtu ambaye hakumtarajia. Kwa hiyo hilo nalo likasababisha tusamehewe bure, vinginevyo tusingefika. Sawa. Jambo la tatu ni kile kilichompata Elia Mtishbi. Wewe ni mtakatifu, unajikuta umenajisika, ustahili mbele za Mungu Baba bila wewe kutaka. Hilo nalo lilisababisha Elia Mtishbi atafute mizimu wakati hakuruhusiwa kuijua. Ikasababisha wote tusamehewe bure. Heri. Kuna mambo mengine hayakuandikwa lakini ni kweli hapo. Sawa? Kuna mwingine haolewi kwa kuwa ameolewa, ila hajui ameolewa. Sijui naeleweka? Ndio. Haolewi lakini ameolewa ila hajui. Sasa hilo limesababisha Mungu Baba tusamehe bure. Sasa kama huyu angefikaje? Anatubia jambo ambalo hajui. Hajui amefungwa na nini na nani. Hapo ilibidi Mungu Baba fanyeje? Atusamehe bure. Kuna binti ameshafikisha miaka 40 hajui kwa nini. Akiangalia kwenye kioo ni mzuri kijiji kizima, ila hajui kwa nini. Kwa hiyo imebidi Mungu Baba wote atusamehe bure. Sawa? Ndio. Mnanielewa? Mwanzoni huu mstari tulikuwa hatuuelewi, lakini leo unaomba uelewe. Heri. Kuna mmoja aliuliza, mbona muongozi sala ya toba? Tumeongozwa sana sala ya toba, hamna aliyebadilika. Hakuna aliyebadilika. Ikabidi Mungu Baba fanyeje? Atusamehe bure kwa ajili yake yeye mwenyewe ili apate uzao. Sawa? Kwanza hakuna aliyekuwa anajua kutubu vizuri. Toba ambayo ingemfurahisha Mungu Baba, hamna. Ilibidi mwenyewe afanyeje? Atusamehe bure. Unasemaje? Kwa hiyo hilo nalo likasababisha tusamehe bure. Haya, jambo la nne ambalo lilisababisha Mungu Baba aamue kutusamehe bure ni kwa kuwa waliotumwa wote walijikuta wanaripoti kwa ishara ya kwanza bila wao kujua. Sawa? Hata ungekuwa mtume mwenye moto mkali namna gani, ulijikuta unaongozwa na nani? Na ufunuo, ishara ya kwanza. Heri. Sawa? Kerubi, Adamu wa kwanza, Musa, Elia Mtishbi, Yesu, Adamu wa pili, miaka 1000 walijikuta wako chini ya ufunuo, wanataka hawataki. Na wote wanaowaongoza hawakuwa chini ya Mungu Baba. Sasa hapo Mungu Baba angefanyaje? Sinabidi asamehe bure. Jamani, muitike vizuri eh? Kwa sababu haya nayo yatamka yako kwenye kitabu na umefundishwa vizuri. Ngoja nikusomee mstari ambayo mara nyingi huwa naisoma katika Efeso 2:5 mpaka 8. Kwa hiyo kama hujawahi kuthamini msamaha bure, leo uanze upya. Sikia Waefeso mlango wa 2 mstari wa 6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Ikimaanisha kwamba kila aliyetumwa akili yake, ufahamu wake, hisia yake, hiari yake, matamanio yake kwa wale wanaomfuata yalitekwa na ulimwengu wa roho.
Na ulimwengu wa roho haukutawaliwa na Mungu Baba, ulitawaliwa na falme na mamlaka. Kwa hiyo basi kila aliyetumwa aliketishwa huko, na wewe unayemfuata uliketishwa huko. Kwa hiyo basi wote tulikuwa tunasema Bwana sifiwe, na mimi nikiwa naongoza wakati huo. Tulikuwa chini ya nani? Hakuna aliyetenda mema hata mmoja. Kwa hiyo ilibidi Mungu Baba afanyeje? Atusamehe bure. Heri, unanielewa? Na hiki ndicho kilichosababisha mitume wengi na manabii wengi wakalazimika kwenda kwa waganga wakati walianza vizuri, baada ya kugundua kwamba wakiendelea kukaa vizuri hamna chochote, wakalazimika kwenda kwa Kalimanzira. Sawa? Lakini Mungu Baba amesamehe bure kwa ajili yake yeye mwenyewe, kwa yule anayetaka. Lakini heri, heri, heri. Hilo lilikuwa jambo la ngapi? La nne. Jambo la tano. Jambo la tano ambalo limesababisha tusamehewe bure. Kila anayetenda kwa haki alilipwa mabaya. Sawa? Kila anayetenda kwa haki alilipwa mabaya. Hakuna aliyewahi kulipwa mema. Na jambo hilo likasababisha wengine wakawa na hasira wakati walikuwa wapole. Kama ilivyotokea kwa Musa aliyekuwa mpole kuliko watu wote chini ya jua. Akavumilia, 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 baadaye akakasirika, akawalaani Waisraeli, enyi waasi. Basi Mungu Baba akamwacha kwa sababu tu amekuwa na hasira, wakati huku nyuma alishamwandika kwamba ni nani? Ni mpole. Kwa hiyo kuna ambao walikuwa wakatili wakati walikuwa wapole. Mimi namkumbuka mama mmoja hapa Sinza, kwenye dini moja nzuri kabisa ya kilokole. Kulikuwa na kipindi pale Sinza maji yalikuwa hakuna. Sasa wakawa wanachota maji ndoo zao pale, sawa. Mama mmoja mlokole mzuri kabisa akaenda kuweka ndoo yake kwenye foreign. Kila akitoka kidogo anakuta wamesogeza wamerudisha nyuma. Akitoka kidogo anakuta wamesogeza wamerudisha nyuma. Kwa hiyo kila wakati ndoo yake inakuwa nyuma. Akasema, mnanionea kwa kuwa mimi nimeokoka, sasa mtajua mimi mtoto wa nani. Hapo mizimu imeinuka tayari sasa. Unasikia? Alizikunja, alizipiga, lakini hakuvuka ile barabara. Alikuwa upande huu wanaita wa survey. Sawa? Hii nakupa kisa cha kweli kabisa. Amepata maji ndiyo, lakini baada ya kuzipiga, lakini hakuvuka barabara. Akalipwa. Kwa hiyo hakuna aliyewahi kulipwa mema. Matokeo yake wengi walifanyaje? Walibadilika. Jana Utimi, hebu simama bwana. Mpe mic azungumze. Kuna swali aliniuliza juzi kwa ile ulizungumza kwa lugha ya kitaalamu, ile ulisema righteous what? Ngoja itamke. Kuna kitu aliongea kwa lugha ya kitaalamu kwa wanasosiolojia wakiwepo hapo watamuelewa. Ulisemaje ile?
Niliuliza kwamba huwa huna emotion reaction ya haraka pale pale.
Aha, alisema sina emotional reaction. Nikamwambia hebu fafanue hiyo sociology. Asema tangu nakuwa nimekuchunguza na kukustudy, nimegundua huna emotional reaction. Hebu niambie una siri gani? Aha. Emotional reaction kwa kadri ya definition aliyonipa yeye mwenyewe, anasema una haki ya kukasirika na kulipiza kisasi, lakini hukasiriki wala kisasi hulipizi. Ndio aliniambia hivyo. Akasema nimekuangalia, una tabia nyingine, kila ukiamka lazima ukunje shuka. Kumbe amekuwa akinistade.
Akasema mimi nimejaribu kuangalia ukinikasirisha kidogo na fume za hiyo hiyo, lakini we hauko hivyo. Sawa. Kwa hiyo akasema kwa nini uko tofauti na watu wengine? Sasa sikumjibu, nikasema hebu endelea kustudy utagundua. Nilimwambia hivyo. Heri. Sasa ni kwamba kila atendaye kwa haki alifanyaje? Alilipwa mabaya. Kadri anavyolipwa mabaya akashtukia na yeye tabia yake imefanyaje? Imebadilika, hata kama alikuwa mpole. Hakuna aliyekwepa hapo. Ila nashukuru timilifu amenipa A+ mahali hapo. Here here here. Maana yake ni nini? Hapo ilibidi tusamehewe bure. Kwa sababu ulikuwa mwenye haki, matokeo yake ukawa mwenye dhambi, kwa sababu tumechoka kufanyaje? Kuonewa na kulipwa mabaya. Kwa hiyo hapo ili tupone ilibidi tusamehewe bure. Kila mtume ilimpata, kila nabii ilimpata, kila mchungaji ilimpata, kila mwinjilisti ilimpata, kila askofu ilimpata, kila Mkristo, kila Muislamu, kila Buddha, kila Rastafari ilimpata. Kwa hiyo ilibidi tusamehewe bure, vinginevyo leo tusingepokea Agano Jipya. Sawa? Aha. Jambo la sita ambayo lilisababisha Mungu Baba atusamehe bure ni hili la Yeremia 17:9 mpaka 10 ambalo linasema hivi, ngoja nilisome kabisa. Yeremia 17:9. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Ni kwamba wakati Mungu Baba amekuja, yeye anayesema kwamba anakaa mahali pa juu palipoinuka na ndani ya moyo wa kila aliyetubu, alikuta mahali alipotakiwa kukaa anakaa nyoka. Na huyo nyoka hakukaa wakati ulipotenda dhambi. Ulipotungwa mimba tu tayari aliingia kwako. Hata ungetubu mara bilioni 7 alikuwa hatoki. Ni Mungu Baba mwenyewe ndiye amemtoa. Sasa hapo ilikuwa lazima tusamehewe bure. Hakuna aliyetumwa aliyepona katika hilo. Kwa mfano, nikusomee Mathayo 12:34 ili uone reaction ya Wayahudi kwa Yesu. Mathayo 12:34. Anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazao moyo wake. Sasa ukienda mbele zaidi, Wayahudi walikasirika sana kuambiwa na Bwana Yesu kwamba wao ni uzao wa nani? Wa nyoka. Wakati wao wanajua ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Ila hawakujua kwamba kila aliyetoka kwa Adam na Hawa tayari Adam na Hawa alianza kuzaa yeye mwenyewe akiwa nani? Nyoka, na mke wake akiwa nyoka. Kwa hiyo wote vizazi vyote wao hawakujua hilo, lakini Yesu alikuwa anajua. Sasa walichukia sana. Kuna sehemu nyingine aliongea vibaya zaidi na hakuna aliyepona. Sawa? Adam, Ibrahimu mwenyewe, Musa, wote. Ila sisi imebidi tusamehewe bure. Ndio nyoka katoka kawa hana mahali pa kutushikilia tena. Heri wale mliopitia kwenye dini kubwa ya Kikristo, mnafahamu kuna kitu kinaitwa dhambi ya asili. Si mnajua? Wao walikuwa wanajua kabisa hata ungekuwaje una dhambi ya nini? Ndio ilikuwa hiyo kwamba ndani yako we ni mkosa tu, maana anakaa nani? Nyoka. Sasa hapo ilibidi Mungu Baba afanyeje? Atusamehe bure. Heri jamani, mnauona ukuu wa Mungu Baba hapo? Sasa jambo ni moja tu, kuna ambao hawataki msamaha bure. Hapo Mungu Baba anafanyaje? Kuna ambao hawataki msamaha bure. Ataponaje huyo?
Mbona mnamungunya maneno? Narudia, kuna ambao hawataki msamaha bure. Hapo inakuwaje? Kwa sababu kwa nguvu zako wewe mwenyewe haiwezekani. Ndio maana aliandika, mimi Mungu Baba nitawasamehe bure kwa ajili yangu mwenyewe. Ameandika hivi maana alijua kwa nguvu zako wewe mwenyewe haiwezekani. Ngoja nikusomee sehemu nyingine ambayo Bwana Yesu alijitahidi kufanya lakini haikuwezekana. Katika Warumi 6. Katika Warumi 6. Nikueleze inamaanisha nini. Warumi 6 inasema hivi, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Unajua maana ya kufia dhambi ni ile kufanyaje? Kubatizwa. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Yaani unapodumbukizwa katika maji mengi ukatolewa mle, umekufa na Kristo, umefufuka na Kristo. Maana yake dhambi usifufuke nayo. Kuna ambaye alifaulu? Hata huyu ulikuwa unakufa na dhambi, unafufuka na dhambi. Ndio. Ndio. Mimi si kejeli, nazungumza kweli kabisa. Heri. Na hii Bwana Yesu alikuja nayo baada ya kuona kwa Musa haikuwezekana. Sawa? Baada ya kuona kwa ile Mtishbi haikuwezekana, akasema hebu ngoja wafe na mimi wafufuke na mimi tuone kama watabadilika. Hawakubadilika. Sawa? Adamu wa pili alipokuja wote tukabadilika kuwa nani? Adamu wa pili kwa njia ya ubatizo. Lakini hakuna mabadiliko. Nyoka aliendelea kuwa pale pale. Kushindwa kwa kanisa kuliendelea pale pale. Kwa hiyo basi imebidi Mungu Baba aje kwa barabara ya sauti atusamehe bure. Atusamehe bure. Miaka 1000 alikuwa ni kugaragara tu kwa ajili ya wote ili wabadilike. Walibadilika sasa? Hamna. Ni kutubu tu kwa ajili ya wote, hakuna mtu mmoja. Ila Mungu Baba yeye amefanyaje? Katusamehe bure. Unakubali? Narudia, yule asiyekubali tumfanyeje? Unaona mnavyomungunya maneno sasa. Heri. Ngoja nimuulize mwanatheolojia wa zamani. Hebu mpe mic, yuko pale. Ni mwanatheolojia aliyobobea. Mpe mic atuambie. Maana huyu alikuwa na macho makali huyu. Akiwa anatoka mlangoni walikuwa wanamtegea na nyoka madhabahuni. Akifika mlangoni anasema, hebu ondoeni yule nyoka kwanza pale ndio niingie. Waliniambia watu wa Tanzania, huyo walikuwa ndio waliniambia hivyo. Ndio waliniambia hivyo. Sasa hebu niambie bwana, unasemaje wewe katika hii kusamehewa bure? Maana wewe ni mtaalamu kabisa wa kitabu kwa lugha 7. Huyu anajua Kiebrania, anajua Kilatino, anajua Kiarabu, anajua Kiyunani, anajua Kiingereza, anajua Kiswahili, anajua na Kihehe na Kibena. Yaani maana yake amekipekua hiki kitabu mpaka karatasi zikaisha. Karibu.
Heri kanisa. Nambariki Mungu Baba kwa sauti ya moyo ya kuweza kutoa tafsiri hasa ya msamaha bure. Nifupishe kwa kusema maana ya msamaha bure Kwa majira zile za moyo wa mauti ilikuwa inatafsiriwa kwamba tunazamishwa kwa lugha za asili, kwa mila na desturi za makabila yote kwa majira ile. Kwa hiyo hata ule ubatizo haukuwa ni wa Yesu, bali ulikuwa ni ubatizo wa mila na desturi za mizimu iliyokuwa inatumiliki. Na katika kwa majira ile tulikuwa tunafundishwa kuna kitu kinaitwa dini za asili. Ikaonekana kwamba kumbe kila mmoja alikuwa na asili yake ambayo hiyo ilikuwa inatafsiriwa kwa kufuata mazingira ya ukoo na kabila lilipo. Na ndio maana hata wale watafsiri wa kitabu wao kwa uso wa Biblia walikuwa wanakwenda kila mahali wanatafuta yeyote ambaye anaufahamu tayari kabisa, wanamwambia wewe sasa unataka uanze kutafsiri Biblia kwa lugha za kwenu. Na ndicho kilichonipelekea mimi wakaniingiza huko kwenye pori ili niweze kujiroga mwenyewe. Lakini Mungu Baba leo kwa Agano Jipya moja kwa moja nimetoka kwenye makaburi yote. Na tukafundishwa kwamba msamaha bure maana yake ni kuacha vyote ulivyo navyo. Kwa hiyo ikaonekana kwamba unabaki kama ulivyo ili wao sasa wakumiliki sawa sawa. Lakini leo Mungu Baba amebadili mtazamo, sasa ni yeye anamiliki mambo mazuri.
Sawa.
Na pia maana ya msamaha bure ilikuwa inatafsiriwa kwamba ni kubadilika kutoka ishara ya kwanza, unabadilisha chumba tu, unahamia kwenye nafsi ya moyo. Kwa hiyo ulikuwa bado hauwezi kuhama kituo, ila unazunguka zunguka tu hapo. Na ndio maana tulikuwa tunatafsiriwa kwamba unatakiwa uwe na haraka ya kwenda kwa yule ambaye anakumiliki ili usije ukajua siri.
Umemwelewa? Unatakiwa ufe haraka usije ukaenda kwa Mungu Baba. Ndio maana hiyo. Alikuwa na wakati huo ilikuwa ina maana hiyo.
Ndio
Ila leo haipo, ndio maana.
imekuwa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba sasa tunaingizwa tu. Kwa hiyo hata ubatizo ukatafsiriwa kila mahali kutokana na mazingira yaliyopo. Kwa hiyo wakati mwingine hata vile vitendea kazi, kwa maana ubatizo ilikuwa sio lazima ubatizwe. Kuna mahali pengine hata tuite maji, maji yalikuwa hayapo. Ilikuwa tu mazingira yaliyopo, kama kunaonekana kuna jangwa, basi wanatumia tu ule mchanga kwa kuweza kusimama badala ya maji.
Umeelewa?
Kwa hiyo hata ubatizo wenyewe ulikuwa ni feki tupu.
Yaani unabatizwa kwenye mchanga alafu unasema umebatizwa.
Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kweli ukitaka kujua kwamba tafsiri iliyo sahihi ambayo Mungu Baba leo ameiweka wazi katika uhai wa uhalisia wa moyo, kweli kabisa niseme Baba halisi, hii tafsiri haijawahi kufundishwa popote kwa sababu ilikuwa imefichwa kwenye hazina ile ya gizani. Kwa hiyo leo uhalisia wote, makabila yote, mataifa yote, kwa tafsiri hii ya kusema ubatizo ilikuwa maana yake ni kwamba tuweze kuzamisha ule uovu halafu tuweze kuishi tukiwa wasafi. Leo ndio inaanza kwa upya kuweza kutafsiriwa kwa sauti ya moyo. Imekuwa.
Imekuwa hiyo. Inaelekea leo aliomba sana. Sinasikia sauti yake. Waliokuwa wamemkamatia wamemwachia na wewe. Yeah. Heri nana nakubali msamaha bure jamani. Basi.
Ndo hapo ndo kitu peke yake ambacho kinaweza kikakupa agano jipya, lakini kwamba wewe mwenyewe ilikuwa haiwezekani. Haiwezekani. Tusimame tushukuru. Kwa hiyo sisi wote kilichotusaidia ni nini? Msamaha wa bure, kuukubali. Sawa? Heri wewe leo upokee msamaha bure, lakini kwa ajili, yani kwa nguvu zako wewe mwenyewe, kwa jitihada zako wewe mwenyewe, ilikuwa haiwezekani. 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 Kwa sababu hakuna aliyekuwa giant kuliko kerubi, hakuna aliyekuwa giant kuliko Adam aliyeita wanyama na Mungu Baba akasema sawa. Hakuna aliyekuwa giant kuliko Ibrahimu aliyeambiwa wewe ni baba wa mataifa yote. Hakuna aliyekuwa giant kuliko Musa aliyevusha wana wa Israeli bahari ya Shamu, tena akaambiwa ni Mungu juu ya nani? Ya Farao, lakini bado hakufaulu. Hakuna aliyekuwa giant kuliko Elia Mtishbi aliyeambiwa kuunganisha Aden na Eden, lakini akakimbizwa na Yezebeli. Hakuna aliyekuwa giant kuliko Yesu aliyekuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji, alifufua. Sawa? Ulikuwa ukifunga mlango unashtukia amekaa na nyie mle. Ha, sawa, wapo wanaofanya hivyo mpaka sasa hapa, lakini sio zaidi ya Yesu. Sawa? Sawa. Lakini bado alipoenda tu akaambiwa, mwanangu, hatuwezi kuungana kama zamani. Kaa kwanza huko mpaka nitakapokwenda mwenyewe. Niwaweke hao adui zako wapi? Chini ya miguu yako. Sawa? Wengine Adamu wa pili mlimuona, sawa? Alikuwa anahamisha tu wenye mimba kama wana shida, sasa nitakurudishia mtoto wako wakati unakwenda kuzaa. Kwa hiyo tushukuru kwamba tumesamehewa bure. Vinginevyo ilikuwa haiwezekani kufanyaje? Kuvuka kabisa, ilikuwa sio rahisi. Kwa sababu nimekuwa nikiwafundisha kwamba kama ni swala la Mungu Baba kushukia kwenye taifa, basi Amerika wamehubiri sana. Mpaka sasa hivi wanahubiri sana, angeshukia huko, si ndio? Kwa macho haya wamefanya kazi kubwa sana. Basi Uingereza waliotafsiri kitabu kutoka kwenye zile lugha nilizokuambia ikaja kwenye Kiingereza kinachozungumza na wengi, angeshukia huko. Basi Ujerumani waliotafsiri kutoka kwenye hizo lugha wakaleta kwenye kile Kiswahili cha Kimvita, basi wao walikuwa na stahili na wamejenga makanisa mengi, si unafahamu? Basi Sweden huwa nasema kila wakati wao walichukua miaka 8 tu kuanza kwenda kila mahali kueleza Injili, lakini hajashukia huko. Nigeria mnafahamu walivyo na majengo makubwa makubwa ya ibada, si mnafahamu? Ndio. Heri. Sasa tumependelewa tu. Tumefanyaje? Tumependelewa. Sasa huu upendeleo tuukubali. Upendeleo wa kusamehewa bure tuukubali. Utafiti tuache. Utafiti tuache. Ni upendeleo tu jamani. Heri, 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 heri. Yeye aliona tu kusudi lake liko hapa. Sasa naomba tushukuru kwamba tumependelewa. Sawa? Tushukuru tumefanyaje? Tumependelewa. Haya, shukuru. Baba, nakupenda mno, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ninakubariki mno na kutukuza na kuhimidi. Ninakusujudia kwa ajili ya hayo uliyotutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Wema wako unatisha. Baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki mno na kutukuza na kuhimidi na kusujudia.
Na kuinua kwa sababu wewe ni Mungu Baba mzuri wa ajabu. Ubarikiwe, hakuna kama wewe. Ninakutukuza kwa kuwa ni wewe uliyetufikisha leo kutukabidhi Baba ile agano jipya. Tunashukuru kwa kuwa umetupatia agano jipya kwa upendeleo tu, kwa msamaha wa bure. Baba, leo tumekubali kusamehewa bure taifa zima. Baba, uhalisia wote tumekubali msamaha wako bure. Ninakushangilia kwa ajili ya hayo uliyotutendea asubuhi ya leo kwa damu safi nyeupe. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Heri. Unajua, ngoja ujue kwa nini tofauti. Huyu anayepiga saxophone alikuja kama leo, kesho yake alianza kupiga nini? Wewe umewahi kuiona wapi? Asemeni. Sasa huo ndio upendeleo tulionao kutoka kwa Mungu Baba. Kama umekubali msamaha bure. Hakuna aliyeanza kumpekua pekua na kumchunguza chunguza. Alipanda kwenye stage moja kwa moja kesho yake tu. Hiyo ndio tofauti iliyopo. Ikimaanisha Mungu Baba yeye alimuona kwamba amekubali nini? Msamaha wa bure. Na wewe leo kama umekubali msamaha wa bure, umebadilishwa moja kwa moja. Sawa? Hey. Kwa hiyo mimi naomba leo mnaotoka kwenye vituo mmekuja kwa ghafla, wakati hata mlikuwa hamjui kama leo mtakuwepo, usiondoke hivi hivi. Utoke na kitu kipya kabisa kwamba leo una agano jipya mkono. Si ndio? Kuna mmoja amevaa tai kule hamjampa soda. Namuona aliyevaa tai kule hamjampa soda. Huyu manake anatuletea wote wa kutoka Ulaya. Sawa? Basi naomba wimbo wa kupokea huu ujumbe, halafu tupeleke hii ibada kila mahali. Naona wengine ndio wanaingia saa hizi.
Yes.
Imba, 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 imba. Tumepona leo. Tumeingia bustani mpya, bustani mpya, bustani mpya. Sasa wakati wanaimba, na wewe ulete matunda ya kushukuru. Maana hii najua wewe ulikuwa unajenga utajirisho kwa ajili ya jambo lako. Sasa leteni hasa matunda ya kushukuru. Na mimi nashukuru tayari hapo.
Yes. Msamaha bure umenipa Mungu Baba juu ya nchi, hukuangalia makosa tuliyonayo, kwako kuna msamaha, msamaha bure umetupa Mungu Baba juu ya nchi, hukuangalia makosa tuliyonayo, kwako kuna msamaha, msamaha, ima msamaha, ima msamaha, Msamaha. Umekubali kulipa gharama ya kuja juu ya nchi ili unipate mimi niwe na agano jipya. Umekubali kulipa gharama ya kuja juu ya nchi ili unipate mimi niwe na agano jipya. Msamaha, msamaha bure, iwe msamaha bure, msamaha, msamaha bure bure, msamaha bure bure, wapatikana kwako bure bure. Hima tumesamehewa kwa toba yake, yeah. Bure bure, Samehe dhambi zangu mimi, ameugeuza uteka wangu. Huyu Mungu Baba aliye juu ya nchi amenipa uhai wake, amenisamehe.
Amenisamehe dhambi zangu, ameugeuza uteka wangu. Huyu Mungu Baba aliye juu ya nchi amenipa uhai wake.
Oh, amenisamehe.
Amenisamehe dhambi zangu, ameugeuza uteka wangu. Huyu Mungu Baba aliye juu ya nchi amenipa uhai wake.
Amenisamehe dhambi zangu, ameugeuza uteka wangu. Huyu Mungu Baba aliye juu ya nchi amenipa uhai wake, amenisamehe.
Amenisamehe dhambi zangu, ameugeuza uteka wangu. Huyu Mungu Baba aliye juu ya nchi amenipa uhai wake.
Vigelegele kwa Mungu Baba. Amenisamehe dhambi zangu, ameugeuza uteka wangu. Huyu Mungu Baba aliye juu ya nchi amenipa agano jipya, amenisamehe
Amenisamehe dhambi zangu, ameugeuza uteka wangu.
mimi.
Huyu Mungu Baba aliye juu ya nchi amenipa agano jipya.
Mimi uhai wa Mungu Baba, mimi ni sura ya Mungu Baba, nimekuwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu Baba juu ya nchi. Mimi uhai,
Mimi uhai wa Mungu Baba, mimi sura ya Mungu Baba, nimekuwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu Baba juu ya nchi.
nimekuwa mzaliwa, mimi uhai,
Mimi uhai wa Mungu Baba, mimi sura ya Mungu Baba, nimekuwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu Baba juu ya nchi.
Mbona mfurahi? Mbona mfurahi?
mimi uhai. Vigelegele kwa Mungu Baba. Cheza, cheza kwa furaha. Makofi, makofi kwa Mungu Baba. Alama ya kanisa ni uzalishaji. Alama ya kanisa ni uzalishaji. Kitambulisho cha kanisa ni uzalishaji. Sura ya kanisa ni agano jipya. Alama ya kanisa ni agano jipya.
Alama ya kanisa ni agano jipya.
Kitambulisho cha kanisa msamaha bure.
Kitambulisho cha kanisa msamaha.
Tunazalisha,
Tunazalisha, tunazalisha,
tunazalisha,
tunazalisha, tunazalisha,
tunazalisha, tunazalisha. Agano tunalo,
tunazalisha, tunazalisha, tunazalisha,
msamaha tunao, tunazalisha, tunazalisha. Alama ya kanisa ni uzalishaji.
Alama ya kanisa ni uzalishaji.
Sura ya kanisa msamaha bure.
Sura ya kanisa ni msamaha bure.
Kitambulisho cha kanisa ni agano jipya.
Kitambulisho cha kanisa ni agano jipya.
Tunazalisha,
Tunazalisha, tunazalisha, tunazalisha, tunazalisha, tunazalisha, tunazalisha, tunazalisha, tunazalisha.
agano tunalo, tunazalisha, tunazalisha, tunazalisha. Vigelegele, vigelegele.
Naomba tuweke alama ya leo rasmi kuvuka mahali ambapo wengine wote hawakuvuka. Unajua ni alama gani? Unajua ni alama gani? Tuna vyombo vingi sana vya muziki hapa, lakini hatuna saxophone. Na hakuna chombo kizuri kwenye muziki kama saxophone. Sasa leo nataka kama ile hiyo hiyo alionayo Trump hiyo. Sasa leo nataka mpya kabisa, mnipe hazina hii sasa hivi. Hiyo ndoa. Sawa? Heri. Hivyo ndivyo tulivyokuwa tunavuka korongo hivyo. Sasa kuna wale wengine ambao hawako kwenye ukumbi huu, lazima tuwapelekee ibada hii. Kuna wale wengine ambao hawako taifa hili lakini wako kanisa hili, na wao lazima tuwapelekee ibada hii. Kuna wengine wako mbali, sio katika kanisa hili, lakini ni wanaotenda kwa haki, na wao lazima waje, tunawapelekea ibada hii. Sasa hatuwapelekee kwa maneno, ndio maana unaona hapa kuna matunda yanahesabiwa. Nataka kujua kama saxophone imepatikana au la. Kama haijapatikana lazima ipatikane, kwa sababu ndivyo tunavyoingia mbele za Mungu Baba tukiwa na chombo cha kumsifu kipya. Sawa? Maana ametusamehe bure mpaka ametuingiza kwake. Sawa? Jamani, haya mambo sio fashion fulani, sio show fulani, ni halisi kabisa. Tumeingia leo. Sawa? Na waliokuwa wanakuloga wameachwa. Kwa hiyo nataka ushukuru, halafu hii ibada tuipeleke kila mahali. Heri tumepata 800,000, bado 200,000. Hizi atatoa moja kwenye kapu lake, si ndio? Kwa sababu nataka tu baada ya ibada wanikabidhi hii, tunaenda mjini kuinunua sasa hivi.
Heri. Leo inaitwa Action Oriented Service, ibada ya vitendo. Heri. Sasa tunawapelekea wengine ibada hii. Naomba usichoke, mambo ni mazuri kabisa, sawa? Shukuru sasa, halafu uwe tayari kuwapelekea wengine ibada hii. Si una upendo tena usiobagua? Shukuru. Baba, tunakupenda mno, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, sujudiwe kwa wema wako na rehema zako. Tunakutukuza kwa ajili ya ibada hii ya ajabu, inapelekwa kila mahali kuanzia sasa. Tunakushukuru kwa kuwa ni wewe uliyeendesha kwa damu yako. Imekuwa. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo na mchana wa leo tunakushukuru kwa msamaha wa bure. Tunakushukuru kwa kuwa ni wewe uliyeacha mahali pako ukaja kuishi na sisi. Hatimaye umetusamehe bure kabisa, tumeingia mahali pako asubuhi ya leo na mchana wa leo. Tunakushukuru kwa ajili ya kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Tunakushukuru kwa ajili ya jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa vilivyokombolewa. Tunakushukuru kwa ajili ya sayari zilizokombolewa, kwa ajili ya wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea iliyokombolewa. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya kila kitu, koo, kabila, lugha na jamaa ambavyo vimekombolewa asubuhi ya leo na mchana wa leo. Tunakushukuru kwa ajili ya Equator, Capricorn, Cancer, Longitudo, Latitudo, GMT, weupe, weusi, wekundu, wote Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika. Tunakushukuru kwa ajili ya watu wote zaidi ya bilioni 7, wote tunawapelekea ibada hii ya kupokea agano jipya. Mambo leo yamebadilika kila mahali kuanzia sasa hivi. Wote tunaotenda kwa haki tumeingia bustani mpya, na wote ambao wamekataa msamaha wako wa bure hatuna la kufanya, wameachwa hao kwa damu safi nyeupe. Imekuwa moja. Tunaomba uahirishe ibada au uendeleze kabisa, maana tumeanza kwingine kabisa.
Imekuwa. Basi inua kitendea kazi. Sema wote, Mungu Baba, tunakushukuru kwa upendeleo kubwa kabisa wa sauti ya moyo asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya agano jipya na majeshi yake yote ambayo yametuingiza bustani mpya, shamba jipya, mahali pa Mungu Baba. Asante Mungu Baba kwa kuwa kuanzia leo sisi tumekuwa wapya kabisa, biashara zetu zimekuwa mpya kabisa, kazi zetu zimekuwa mpya kabisa, maagano yetu yamekuwa mpya kabisa, na ibada hii inasomeka kwenye jua, kwenye mwezi, kwenye nyota. Ibada hii inasomeka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Ibada hii inasomeka kwa watu wote zaidi ya bilioni 7, weupe, weusi na wekundu. Ibada hii inasomeka kwenye majira yote, nukta, sekunde, dakika, saa, siku, wiki, mwezi, mwaka na umilele wote. Ibada hii inasomeka Equator, Capricorn, Cancer, GMT yote, Latitude, Longitude. Ibada hii inasomeka kwenye bahari zote, mito, maziwa, milima, mabonde yote. Ibada hii inasomeka kwa wanyama wote na wadudu kila mahali ndani ya uhalisia wote. Tunaondoka na majeshi ya agano jipya tukiwa ndani ya bustani mpya wote rasmi, tukiwa tumevushwa kwa upendeleo wa Mungu Baba ambao ni upendo uliopitiliza kwa kila mmoja kwa damu ya Mungu Baba. Imekuwa.
Imekuwa. Mmebarikiwa kuliko wote. Mbarikiwe mno. Mafanikio. Yes, mafanikio. Naomba ile pick up yake nisaidie kupeleka hizo kwa wale maharusi wale. Mbarikiwe. Mmoja yuko wapi? Mbona hajampeleka mgeni? Mpeleke mgeni kabisa, uende naye.